Soma, liache liskip. Tumeshalisoma jamani. Anasema ufalme ukifitinika huwezi kufanya nini? Kusimama.
Simama.
Kwa hiyo vipo vikwazo mbalimbali vinavyoweza kuondoa umoja ndani ya kanisa. Na kwenye historia ya Biblia, hasa Agano Jipya, Paulo na kanisa la kwanza pamoja na Paulo wamedili sana na moja kati ya changamoto hizi ambazo zinaweza kutukosesha umoja. Ya kwanza walioshughulika nayo sana ni habari ya ukabila. Habari ya ukabila.
Kabila.
Tusomee Wagalatia sura ya 3:27.
Galatia 3 sura ya 7 anasema 3:27 anasema, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
Sura ya 3:27. Anasema sote sisi tuliobatizwa katika Kristo tumemvaa
Kristo. Hapana Myahudi
Anasema hakuna Myahudi wala Myunani.
wala Myunani, Hapana mtumwa wala huru,
Anasema hapana mtumwa wala aliye huru.
Hapana mtu mume wala mtu mke,
Hapana mtu mume wala mtu mke.
mke. Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Anasema wote mmekuwa mmoja katika
Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kanisa la kwanza lilishughulika sana na changamoto hii ya ukabila. Petro akiwa mmojawapo walioamini kwenye Uyahudi. Kwenye Uyahudi.
Uyahudi.
Mpaka Mungu alipomtokea kwa habari
Yes.
Kwa habari ya Kornelio na kuonyeshwa maono hayo, akasema sasa nimefanya nini? Nimetambua kwamba Mungu hana upendeleo.
Leo.
Sehemu nyingine alipoenda nafikiri Antiokia. Petro alipofika, anasema Petro alipokuwa Antiokia alikuwa anaishi na mataifa kama watu wengine, lakini walipokuja watu kutoka Yerusalemu, sema Kefa akajitenga. Kefa akafanya nini?
Akajitenga.
Akajitenga. Paulo anasema huu ni unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Leo changamoto inaendelea. Yapo makanisa, sijui hapa, lakini yapo makanisa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi akiwa ni wa kabila fulani, wale wa kabila lile watapata upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo changamoto hii ya ukabila ni kikwazo kwa umoja kanisa la zamani na kanisa la leo pia.
Yes.
Utaandika, utasoma sura ya pili, kitabu cha Galatia sura ya pili 11 mpaka 13, andika utasoma, lakini utasoma Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka wa 13. Utasoma Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 9. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 9. Lakini utasoma Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 44. Nafikiri kama unafika mstari wa 44. Tuko pamoja eh?
Amina.
Changamoto ya pili ni udini au madhehebu. Kanisa la leo limekuwa na changamoto ya udini. Watu wanapenda sana dini zao, wanapenda sana madhehebu yao, kiasi kwamba hawana nafasi ya kushirikiana na wengine au watu wa madhehebu mengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapa kuna cha kujifunza. Nilikuwa nafuatilia historia zamani, miaka kuanzia 86 na kuendelea mpaka mwaka 2000, tunaelezwa kwenye historia, sikuwepo Dar es Salaam, kwamba kulikuwa na mikutano ya The Big November. Si ni sawa eh? Mikutano mikubwa ya Injili iliyokuwa inafanyika Jangwani. Sawa eh? Mwandishi wa pale niliposoma anasema mikutano hii ilikuwa inakutanisha madhehebu mbalimbali. Madhehebu ya Kipentekoste, Anglikana na madhehebu ya KKT. Walikuwa wanakusanyika kuunda kusudi moja. Wanaleta wahubiri mbalimbali, wanahubiri Injili. Kusudi likiwa ni moja, kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi likiwa ni moja, kuvuna. Na waliweza kuleta watumishi mbalimbali, Moses Kulola akiwa mmojawapo, lakini na Reinhard Bonnke na wengine na wengine na wengine. Lakini mikutano ile ilikuwa inaonyesha hali ya umoja kwa kanisa. Na walipotengana, kila mtu akaanza kufanya kivyake, hali ile ya uinjilisti mkubwa ikafanya nini? Ikapoa. Tuko pamoja eh? Hali ile ya uinjilisti mkubwa ikafanya nini? Ikapotea. Changamoto ya tatu ni utofauti wa hali za maisha. Utofauti wa hali za maisha. Kanisani wanaweza kuwa watu wa hali mbalimbali, lakini tunapofikia wakati tukapendelea watu wa hali fulani ya maisha na tukawadharau au tukawapuuza watu wa hali ya chini ya maisha, tunatengeneza migawanyiko. Tunatengeneza migawanyiko. Paulo anatufundisha sisi sote ni umoja katika Kristo. Sawa eh? Kwa hiyo hali zetu za maisha zisitutenganishe. Umoja unatufundisha pamoja na kuwa na hali tofauti za maisha, tunapaswa kuwa wamoja ili kutimiza kusudi la Yesu Kristo na Mungu wetu. Haleluya. Changamoto nyingine ni utofauti wa karama na vipawa. Utofauti wa karama na vipawa. Panaweza pakawepo mtu anaimba sana na akathaminiwa kuliko wengine. Lakini tumejifunza hapa kwamba wale wanaoitika na yule anayeimba wote wanapaswa kuwa umoja, wanapaswa kuwa kitu kimoja ili kutengeneza mziki. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo utofauti wa karama na vipawa usitugawanyishe. Usifanye nini? Akiwepo nabii awe sawa na anayefagia. Tupo sawa eh? Akiwepo mtume awe sawa na shemasi kanisani. Tukiweza kumaintain hapo, tukatengeneza umoja, tuwezi kuzuilika. Hatuwezi kufanya nini? Kuzuilika. Kwa hiyo ni wazi kuwa kuthaminiwa kwa kipawa kimoja na kuachwa kwa kingine au kupuuzwa kwa kingine au hali moja ipewa kipaumbele na hali nyingine ikadharuriwa, tunaleta matengano. Tunaleta matengano. Pointi nyingine ni jinsi, jinsia, vyote kwa pamoja. Tunaweza kuwa na migawanyiko kati ya wanawake na wanaume. Wanaume pengine wakathaminiwa na wanawake wakapuuzwa. Lakini fundisho letu la msingi la umoja linatuambia sisi ni mwili mmoja. Sisi tu viungo kwenye mwili mmoja. Tuko pamoja eh? Wangapi wananielewa jamani? Tunaelewana eh? Tukasome faida za umoja. Faida za umoja. Ni wazi kwamba mfumo wa kimungu hauruhusu kufanikiwa mtu akiwa peke yake. Kupata viwango vikubwa vya mafanikio ukiwa peke yako, ukiwa huna watu wa kukulinda, ni hatari. Ni nini? Ni hatari. Tunajifunza kwa watu mbalimbali. Tunajifunza kwa watu mbalimbali ambao Mungu aliwainua wakiwa wawili au zaidi. Mtu wa kwanza tunajifunza kwa habari ya Musa. Tunajifunza kwa habari ya Musa ili kulikomboa taifa la Israeli Misri, Mungu alimuinua Haruni pamoja na Musa. Tuko pamoja eh? Mungu alimuinua Haruni ili atumike pamoja na Musa kuwakomboa Israeli. Kutoka sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 16. Kutoka 13 4:13 mpaka 16. Lakini tunajifunza kwa habari ya Adamu. Mungu alimuumba Adamu akampa kutawala bustani ya Edeni. Tuko pamoja eh? Lakini akaona haitoshi, akamwekea msaidizi, mtu wa kusaidiana naye kwenye kutawala, akamuumba Eva. Tuko pamoja eh? Mwanzo sura ya kwanza 27 mpaka 28. Lakini Mfalme Sauli, Mungu alimweka Samueli nabii ili kumfanya Sauli aweze kutawala Israeli. Tuko pamoja eh? Ni mpaka pale Sauli alipokataa maagizo ya Samueli ndipo Mungu akafanya nini? Akamwacha. Lakini Eliya na Elisha tunaweza kujifunza sehemu nyingine. Elisha na Gehazi tunaweza pia kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Ni wazi kwamba mafanikio yetu makubwa au maono tulionayo makubwa ya kufanikiwa yanategemea wengine. Yanategemea wengine. Nilikuwa nasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza, andika Wafalme wa Kwanza 19:10 mpaka 18. Wafalme wa Kwanza 19:10 mpaka 18. Ukisoma inaeleza habari ya Eliya. Eliya anaambiwa shika njia iendayo jangwani uende. Sawa eh? Baada ya kukata tamaa na kutaka afe, Mungu anamtokea. Anamwambia shika njia ufanye nini? Uende. Anasema na utakapoenda, anasema mpake mafuta Elisha awe nabii mahali pako. Lakini mpake mafuta Yehu awe mfalme wa Israeli. Awe mfalme wa. Kwa hiyo ilihitaji mafuta ya Eliya ili Yehu kuwa mfalme wa Israeli. Tuko pamoja? Na ukisoma sura yote ile ya Wafalme wa Kwanza mpaka Eliya anapaa mbinguni, sura ya pili nafikiri Wafalme wa Pili, hakumpaka Yehu mafuta. Hakumpaka Yehu. Na kipindi chote hicho Yehu hakuwa mfalme. Yehu hakuwa. Biblia inasema Ahabu akafariki, si ndio? Ahabu akauawa, tunafahamu tulisoma hapa Sunday school, Ahabu akauawa. Alipouawa mwanae akawa mfalme, akatawala mahali pake. Sawa eh? Lakini aliyekusudiwa kutawala ni nani? Ni Yehu. Mpaka nafikiri sura ya 9 ya Wafalme wa Pili, Elisha Mungu anamtokea anamwambia nenda sasa kampake nani? Yehu mafuta awe mfalme. Sawa jamani? Kwa hiyo ufalme ule wa Yehu ulitegemea mafuta ya nani? Ya Elisha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usidharau watu wadogo. Usidharau watu wadogo. Kwa hiyo kanuni ya umoja inatufundisha kwamba sisi tunategemeana. Kuinuka kwetu tegemea wengine. Tuko pamoja eh? Twende tukamalizie kipengele nafikiri cha tunaenda mwishoni. Umoja una faida mbalimbali. Umoja una faida mbalimbali. Lakini tukasome Mhubiri ile sura ya 4 tuanzie mstari wa 9 pale. Moja, andika pointi, umoja huleta matokeo makubwa kwenye kazi tunazozifanya. Umoja unaleta matokeo makubwa kwenye kazi tunazozifanya. Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9.
Anasema, afadhali kuwa wawili kuliko mmoja,
Ndiyo. Anasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja.
maana watapata ijara iliyo njema kwa kazi yao.
Anasema watapata ijara iliyo njema kwa kazi yao. Biblia ya Kiingereza inasema good reward. Haleluya. Inasema watapata ujira mzuri au ujira mkubwa kwa kazi yao. Kwa hiyo wakiwa wawili watapata ujira mkubwa kwa kazi wanayoifanya. Kwa hiyo faida ya kwanza ya umoja ni kwamba tunapokuwa na umoja tunakuwa na matokeo makubwa kwenye kazi tunazozifanya, kwenye malengo tuliyoyaweka, yawe ni mpango wa kanisa au ni malengo binafsi. Unapojiunga kwenye kikundi cha umoja au tunapokuwa wamoja, tunapata matokeo makubwa. Mwanzo sura ya 11 1 mpaka 9 tulishasoma kwa habari ya mnara wa Babeli na namna ambavyo Mungu alisema watu hawa wana umoja, hawawezi kuzuilika. Sawa eh? Namba 2, umoja huleta msaada wakati tunapopita kwenye changamoto. Moja ni msaada. Sawa eh? Mhubiri sura ya 4 mstari wa 10.
Kwa maana wakianguka mmoja wao atamwinua mwenzake.
Ndio. Anasema hawa watu wawili wakianguka, mmoja atamuinua mwenzie.
Mwenzake.
Kwa hiyo umoja unaleta msaada wakati unapopita kwenye changamoto. Unapata watu wa kukuinua, unapata watu wa kukutia moyo. Sawa jamani eh?
Amina.
Matendo ya Mitume 12 5 mpaka 9.
Matendo ya Mitume 12 5 mpaka 9.
5 mpaka 9. Ndio.
Anasema, kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani.
Ishia tu hapo.
Amen.
Anasema Petro alipofungwa, kanisa likafanya nini?
Likaomba
Alipata backup ya kanisa. Alipata backup ya kanisa na malaika wa Bwana akaja akafanya nini?
kanisa.
Akamtoa. Biblia inasema sura ya 16 mstari wa 16 Matendo ya Mitume, walifungwa Paulo na Sila gerezani. Paulo na Sila gerezani.
Sila
Biblia inasema walipokuwa wanasifu na kuomba, milango ya gereza ikafanya nini? Ikavunjika.
ikafunguka.
Ili wahitaji kuwa wawili, walipoomba wakatengeneza nguvu kubwa iliyosababisha uhuru wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka kwamba Petro alipokuwa gerezani peke yake, ilihitaji kanisa kuomba kwa ajili yake. Lakini Paulo na Sila walipokuwa gerezani, waliposhikana na kuomba, milango ya gereza ikafanya nini? Ikafunguka. Tuko pamoja eh? Tumeandika hapo. Lakini namba 3, umoja huleta uamsho mkubwa ndani ya kanisa. Umoja huleta uamsho mkubwa ndani ya kanisa unaochochea ukuaji. Umoja huleta uamsho mkubwa ndani ya kanisa unaochochea ukuaji. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza.
Hata ilipotimia siku ya Pentekosti, walikuwako wote mahali pamoja.
Ndiyo. Ndiyo.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto.
Ishia hapo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakimbia na muda. Anasema walipokuwepo wote pamoja.
Pamoja.
Sawa eh? Biblia ya Kiingereza inasema walipokuwa na inatumia neno with one accord. Yaani walipotengeneza nia moja. Walipotengeneza nia moja, waliopokuwepo kwa pamoja na wakawa na nia moja, Roho Mtakatifu akafanya nini? Akashuka, kukawa na uamsho mkubwa. Sura ya 4 Matendo ya Mitume 23 mpaka 24.
Anasema 23 mpaka 24. Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao.
Anasema hata walipofunguliwa gerezani, si ndio?
Ndio.
Petro na Yohana wakaenda kwa watu wao. Wakaenda kwa Biblia ya Kiingereza inasema they went to their own company.
watu wao.
Wakaenda kwa ile kampani yao. Wale watu wao kanisani kwao. Sawa? Na walipoomba, ukisoma kule mbele ambako mistari inaendelea mpaka mstari wa 31, Roho Mtakatifu akashuka kwa nguvu, wakajazwa ujasiri, wakahubiri tena kwa nguvu. Lakini walienda kwa watu wao. Walienda kule ambako wanapata moto wakiwa pamoja. Haleluya.